Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tuko navyo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha zaidi uweze kufahamu kwamba nini kinachoendelea huko mitandaoni kuhusiana na tunzo mpya kabisa. Hizi ni tunzo ambazo sio mara ya kwanza kukutana nazo. Hii ni kama mara ya tatu au mara ya nne hivi. Ni kama miaka 4 mfululizo sasa hivi wamekuwa wakitoa hizi tunzo kama sijakosea, zinakwenda kwa jina la KTMA baada ya wasanii kulalamika na kuomba serikali ihakikishe kwamba mambo ya tunzo yanarudi kwa ajili ya ku acknowledge kazi za sanaa hapa Tanzania. Serikali imetimiza hilo na mwaka huu imeamua kuzibrandi zaidi, zimekuwa za kimataifa zaidi kutokana na kwamba wameingia ubia. Ni kwamba KTMA imeingia ubia, yani imeingia partnership na brandi mbili kubwa za televisheni duniani BET pamoja na MTV Base. Kwa hiyo which means kwamba tuzo za mwaka huu bwana zitarushwa live kupitia vyombo hivyo vikubwa vya televisheni duniani. Kwa hiyo hii ni exposure kubwa sana kwa wasanii. Sasa tukirudi kwenye pointi ni kwamba leo niko hapa kwa ajili ya kukutajia nominations ambazo tayari zimeshatangazwa na kamati ya tunzo za taifa KTMA, ambapo katika nominations za tunzo hizi za mziki, kiukweli tunzo sasa hivi zimepewa nafasi kubwa sana kiukweli. Watu ni wengi sana wamekuja kuweka comment kwa kila post ambayo inawekwa na kamati ya tunzo hizi kwa mwaka huu. Bwana, kwa mfano hapa kuna album of the year, nataka nikutajie baadhi ya category pia vile vile na nominations zilivyo, yani nani na nani amekuwa nominated katika hizi category. So bila kupotezea muda, album of the year ni kwamba hapa bwana kuna album bora ya mwaka, yani hapa bwana kuna msanii kama vile Harmonize kupitia albamu yake ya Visit Bongo, kuna D Voice kupitia albamu yake ya Swahili Kid, kuna Abigail Chams kupitia albamu yake ambayo inaitwa hivyo hivyo, album yake inaitwa hivyo hivyo Abigail Chams, lakini pia kuna Most People Wants This, hii ni album ya Navy Kenzo, alafu kuna Flowers 3, 5, album ya Abigail Chams inaitwa 5 by the way. Okay, alafu kuna Most People Want This, hii ni album ya Navy Kenzo, alafu kuna Flowers 3, hii ni album ya Rayvanny. Hizo ndo album ambazo zimekuwa nominated katika kipengele cha album bora ya mwaka. Lakini kuna Taarabu Music Composer of the Year, yani huyu hapa ni mtunzi bora wa mziki wa taarabu, mziki wa mwambao kwa mwaka huu. Hapa bwana kuna Bob Rama, kuna Father Mauji, kuna Thabiti Abdul, kuna Kisaka, kuna Mfalme Mzee Yusuf. Hao ndio watunzi bora wa taarab katika hiyo category, hao ndio waliokuwa nominated. Lakini pia kuna category nyingine hapa inaitwa Bongo Flava Music Producer of the Year, yani huyu ni Music Producer of the Year, yani hapa ni producer bora wa mwaka. Kuna Estukizi, kuna Ibra Jaco, kuna Troni, kuna Alo Name, huyu simjui ni nani, kuna Mr LG Pablo, bwana yupo humo. So hao ni maproducer bora. Lakini pia kuna Singer of the Year, mwimbaji bora wa taarabu wa mwaka. Hapa kuna Malkia Leila Rashid, kuna Amina Kidevu, kuna Mwenye Mkuu, kuna Mwasiti Mbwana, kuna Salha. Hao ni waimbaji bora wa taarabu. Lakini kuna DJ of the Year, yani DJ bora wa mwaka. Hapa kuna DJ D Omi, kuna DJ 7 Worldwide, kuna DJ Shana Mnyamwezi, kuna DJ Ali B, kuna DJ Mami. Hao ni ma DJ bora wa mwaka, nomination ndo hizo. E bwana, hapa naona hapa bwana, bila ubishi Ali B anachukua. Kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba Ali B ametumika katika event nyingi sana kubwa, ukiachana tu na event zake mwenyewe personal, lakini kuna event kubwa kama siku ya wananchi, Ali B alienda pale, sio kama DJ, alienda pale kama celebrity, unaelewa. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba huyu ni mmoja kati ya ma DJ bora kabisa hapa Tanzania. Umeona bwana. Mhm. Haya, kwa hapo kwa mujibu wa comment by the way, wadau hapa kuna watu wengi sana hapa, kuna mtu hapa ameandika 7 7, kwa mtu ameandika kwamba Ali B Asumani, umeona Ali B, Ali B, DJ Jose, Ali B, umeona Ali B, Ali B, Ali B ziko nyingi. Kwa hiyo kwa mujibu wa comment tu inaonekana kama vile Ali B anakubalika zaidi, lakini kura ndo zitaongea. Haya, tukirudi pia hapa kuna Best Singeli of the Year, wimbo bora wa singeli wa mwaka. Hapa kuna Dulla Makabila inaitwa Nije ama Nisije, ngoma kali sana hiyo. Kuna Kitu Kizito ya Rayvanny na Misso Misondo. Kuna Mr DJ ya Dogo Elisha. Kuna Mchina Mweusi. Mm.
Nikiacha kama nimeachwa, umeona eh? Kuna nyimbo nyingine hapa inaitwa Karibu Tanzania, hii ni ya Hemedi Kiduku. Hizo ndio nyimbo ambazo zinakuwa nominated kwenye upande wa Singeli. Lakini kuna Traditional Song of the Year, wimbo bora wa asili wa mwaka. Hapa kuna Pesa Sina Obi Zawose, kuna Arogoba Erika Lulakwa. Kuna Mziki Hauna Mwenyewe, hawa ni Wazawa Music Band. Alafu kuna Sauti ya Kumoyo, hawa ni Manfongo pamoja na Nyati Group. Umeona bwana, hizo ni nyimbo za asili, nyimbo bora za asili. Hiyo ni category pia. Kuna category nyingine hapa inaitwa Dance Music Composer of the Year, mtunzi bora wa mziki wa dansi wa mwaka. Hapa kuna Christian Bella, umeona Christian Bella Tamu. Alafu pia kuna Uncle Sam Sidhani, huyu ni Daddy One Touch. Alafu kuna Master Keys, hii ni Melody Mbassa Nyoka. Alafu kuna Melody Mbassa Helena, hii ni Erasto Machine. Hizo ni nomination pia. Kuna Songwriter of the Year, yani mwandishi bora wa mwaka. Katika hii category kuna Dulla Makabila, lakini pia kuna Mbosso, kuna Jay Melody, aha, alafu kuna Mario au bwana, alafu kuna Thabiti Abdul, na hao pia ni watunzi bora wa mwaka. Kama ulikuwa hujui jina halisi la Jay Melody, hapa wameandika jina lake ni Sharifu Said Juma, alafu Mbosso jina lake ni Mbwana Yusufu Kilungi. Kama ulikuwa hujui, Dulla anaitwa Abdallah Makabila. Umeona bwana, kwa hiyo hayo ndo majina ya hao wasanii ambao wamewekwa kama watunzi bora. Lakini pia vile vile kuna Dancehall Music of the Year, mwanamuziki bora wa dancehall wa mwaka. Hapa kuna Tingaling, huyo ni DJ Davizo. Kuna Bayo the Great, nampenda, nyimbo yake inaitwa hivyo. Kuna Zagamua ya Baddest 47 na Mabantu. Kuna Mr Hater, hii ni ya Api. Haya bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile kuna Singeli Artist of the Year, mwimbaji bora wa muziki wa Singeli. Kuna Dvoice, kuna Dogo Elisha, kuna Dulla Makabila, kuna Lamona na pia vile vile kuna Mchina Mweusi. Haya, ukija kwenye upcoming artist, mwanamuziki bora chipukizi, sawa, hapa kuna Api kupitia nyimbo yake ya Watu Feki, kuna Chino Kid Jibela, kuna Mina We Mocco Genius, kuna Yami Namchukia, alafu kuna La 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 Yesu. Umeona bwana, hizo ndo nyimbo za hiyo. Hiyo ni kategoria ya msanii bora chipukizi wa mwaka. Music Video Director of the Year, mwongozaji bora wa video wa mwaka. Hapa kuna director Ivan, kuna Skana, kuna director Wayan, kuna Skana, kuna Fole X, kuna Ivan Nicholas. Hao ndo madirector bora wa mwaka nominations, yani hao ndo wanaoshindanishwa. Lakini pia kuna raga, wimbo bora wa raga wa mwaka, kuna Di Mateo Zion, kuna Mr Kamanzi, kuna Paul Mihambo, kuna Warriors from the East. Lakini pia vile vile kuna wimbo bora wa hip hop wa mwaka, kuna wimbo wa Rapture, kuna Country Boy unaitwa Current Situation, wimbo wa Rapture unaitwa Uongo. Alafu kuna ngoma inaitwa Stupid, hii ni ya Young Lunya. Kuna Machozi, hii ni ya Stamina na Bushoke. Kuna Bobea, hii ya Joh Makini. Umeona bwana. Haya, kwenye hip hop artist, mwimbaji bora wa hip hop, mwana hip hop bora yani. Hapa kuna Bobea Joh Makini, kuna Kontawa Dungamawe, kuna Mama Olomo ya Rosa Ree, kuna Machozi ya Stamina, Stupid ya Lunya ipo pia. Okay. Haya, ukija kwenye Dance Music of the Year, wimbo bora wa dance, kuna Achi ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide, kuna Kanivuruga ya Malaika Band, kuna Nyoka ya Melody Mbassa, kuna Sikinde Original, hii tonge la mwisho, kuna Twanga Pepeta inaitwa Mbea. Umeona bwana, hizo ni nominations pia. Lakini pia kuna Tanzania Global Icon, kuna Mbwana Samatta, kuna Flaviana Matata, kuna Clara Luvanga, kuna Anisa Mpungwe, kuna Ramadhani Brothers. Umeona bwana, hao ni Icon of the Year. Kuna mwanamuziki bora wa wimbo wa asili, Nyati Group, Eliza, kuna Wamiduka Band. Umeona bwana, so hizo ndo kategori ambazo tumekutana nazo kwa mwaka huu, au vipi bwana? Haya.
Haya, ukiachana hiyo pia kategori nyingine ambayo watu wengi sana wameipa nafasi ya kuitazama zaidi ni hii kategori ya Best Male Artist of the Year, yani msanii bora wa kiume wa mwaka. Hapa kuna Marioo, kuna Diamond Platnumz, kuna HARMONIZE, kuna Alikiba, Jay Melody. Hao ndio wasanii bora wa kiume wanaoshindanishwa. Lakini pia vile vile kwa wale wadau bwana, wajue kabisa kwamba mwezi huu Septemba ndio mwezi ambao utatangazwa kwa ajili ya kuanza watu kupiga kura kwa ajili ya ugawaji wa tunzo hizo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.